Ujumbe wetu asubuhi ya leo, neno la Mungu linasema tusiache wajibu tuliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisome neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo ile sura 28 mstari wa kuanzia mstari wa 18. Biblia inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Tuongeze na kitabu cha Waebrania ile sura ya 10, waraka kwa Waebrania sura ya 10 mstari wa 35. Biblia inasema basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Yesu alipokuwa akiondoka aliacha agizo kuu, na agizo hilo ni kuhubiri Injili. Biblia inasema alipofufuka Yesu akawatokea wanafunzi wake akasema, mamlaka yote nimepewa mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hii ni agizo lenye amri ndani yake. Nendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna hiyo, wajibu na jukumu la kuhubiri Injili ni la kila mtu aliyemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.